Karibuni kwenye kipindi.
Asante.
Ehe, tuko na dada Siavera ambaye amemaliza mkataba, Tausi ndo naenda kazini na dada Avil. Haya, hongera sana dada Siavera.
Asante.
Umepambana. Ulipangiwa kazi wapi?
Arusha.
Kwa kiwango gani?
Cha 300,000.
300,000.
Mm.
Ehe, umemaliza.
Ndio.
Aisee, hongera.
Asante.
Umepiga hatua yoyote?
Mm.
Eh?
Kiasi chake.
Kiasi chake. Ni tofauti na mwanzo ulivyokuja.
Mm. Mm.
Ulivyokuja ulikuwa una kazi? Ulikuwa tu nyumbani.
Yeah.
Tafuta tafuta kazi hamna.
Mm.
Kwa hiyo huu mradi kidogo unawapa angalau hatua eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa hivi una mipango gani?
Mm. Na biashara ambayo nilikuwa nataka kuifanya.
Ushapata mtaji?
Bado.
Jamani, 300,000 mwaka mzima.
Yaani Nimepata kiasi chake.
Ehe.
Lakini nitaachia watu watakuwa wanafanya afu mimi nitarudi tena.
Ah, utarudi tena.
Mm.
Okay, ushagundua hapa ni chimbo la madini.
Mm.
Unaweza ukajipatia mtaji wako bila stress, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu ukaanzisha kitu ambacho unawaamini watu wanakiendeleza, unaendelea kukusanya hela.
Yeah.
Sasa nani utawaachia biashara? Maana nayo biashara yako bwana ikiwa mpya, wanasema yani we mwenye biashara ndio mguu wako unatakiwa uwe pale, jicho lako.
Mm. Mm. Mm.
Ni biashara gani ambayo utaifanya na uwakabidhi watu ambao unawaamini ili uweze kurudi kazini?
Mm. Mm.
Biashara gani?
Ile ilikuwa ni biashara tu ya kuuza nguo.
Kuuza nguo.
Natoa huku na nanili mkoani.
Au unapeleka mkoani? Wapi, mkoa gani unapeleka?
Arusha huku.
Huko kwa Arusha. Oh, kule umeona kuna fursa ya kuuza nguo.
Mm. Mm.
Kwa nguo zitakuwa za dukani, za mtumba, za wapi?
Sana sana nilenga nanili za dukani.
Unalenga za dukani.
Eh.
Okay. Kwa hiyo sasa kwa mfano ukiwa kazini, nani atakuwa anachukua mzigo anatuma?
Mm. Mm. Huyo huyo nitakayemweka.
Ah, kwa hapa Dar sasa.
Eh, eh.
Na kule Arusha nani atapokea?
Yaani huku nitatafuta ni kama tu ndugu yangu atakuwa ananisaidia, alafu atakuwa anapokea huyo wa Arusha.
Ehe. Wa Arusha.
Mm.
Okay. Wa Arusha atakuwa ni mfanyakazi.
Eh.
Okay.
Mm.
Nani unamwamini kabisa? Hata kimbia na unajua Watanzania wengi kwenye swala la uaminifu.
Mm.
Hilo umelizingatia?
Mm.
Au ndio ile unaambiwa kwenye biashara, kwenye ukitaka kuendelea inabidi uwe unachukua riski.
Mm. Ndio hicho kinanifanya ningoje kidogo hata nisirudi hapa nione kama itafaa. Kama itafaa nitastopisha kwanza nirudi kwanza hapa nifanye, nijihakikishie kupata zaidi afu mwaka unaofuata nitafanya tu.
Umeona eh? Maana usije mwaka wako mzima ukampa mtu akakimbia na nani.
Mm. Mm.
Kweli uaminifu ni issue kubwa Tanzania.
Mm.
Nafikiri kuna labda wenzetu kidogo huko wanaogopa vitu vya watu, wana maadili yale ya kiroho, yaani cha mtu achukui, lakini kwa sisi
Mm.
hata ndugu yako tu anakuzima. Wewe inabidi kwa kweli, kwa hela ulioihangaikia kwenye hizi kazi sio nyepesi.
Mm. Mm. Mm.
Mwaka mzima afu mtu tu akachukua hela yako kirahisi. Hilo liangalie, mimi hilo ndio angalizo langu.
Mm.
Lakini kwa kuanza biashara na we mwenyewe kama ndio unaifanya, unajua yani unasimamia kitu chako. Kwa sababu hata ukienda kwenye hizi biashara ambazo unakuta wafanyakazi, yani hawajali.
Mm.
Si anajua tu mwisho wa mwezi utamlipa, hajali. Ndio hivyo. Hata kwenye hizi kazi za ndani zenyewe tunasema Mungu anakupima kwa kile kidogo, kwamba ujali kitu cha bosi wako. So unamwaga vyakula ovyo kwa sababu tu sio wewe unanunua.
Mm.
Yaani tuna matabia ya ajabu ajabu sana. Yeah, otherwise mimi nakupongeza kwa kweli. Ni hatua kubwa umepiga.
Ndio.
Yani dada akimaliza mkataba kwangu huyo ni superwoman, yani anajielewa kabisa, kwa sababu sio kwamba hakuwa na changamoto.
Mm.
Wala sihitaji kusema hizi kulikuwa na changamoto gani, maisha ni changamoto.
Mm.
Uwe kazini usiwe kazini, changamoto zipo na zitakufata.
Mm.
Sasa unatakiwa ujenge uwezo wa kuzihimili, upambane ili uweze kupiga hatua. Yeah, kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo kwa muda gani utakuwa una matarajio na biashara?
Asante.
Yaani kwamba ili uweze kuona kama itafaa, kama haifai basi uweze kurudi kuendelea na kazi.
Mm. Mm.
Utachukua muda gani?
Yaani ni kama tu mwezi mmoja.
Kama mwezi hivi ndio naenda kujisikilizia uone kipi kitafaa.
Mm. Mm. Mm.
Haya, sawa.
Karibu. Na bosi wako alikuwa anataka kuendelea na wewe. Kwa nini ulikataa? Ha?
Nilitaka tu
Unajua bosi anapoonyesha nia ya kuendelea na dada, kwetu sisi hatuhitaji kujua kama huyo dada yuko vizuri. Yani kabisa. Kwa hiyo bosi alitaka kuendelea na wewe, ila wewe ndio ukasema unataka ukapumzike, sijui na mambo yako ndio hayo uliosema hapa ya biashara. Sawa. Na ulienda kama mtaalam. Nakumbuka kipindi kile wakati unaenda tulikuwa tujafika 500,000? Tulikuwa kwenye 300,000 professional. Professional yako ni nini?
Ilikuwa ni hoteli.
Ya hoteli. Umesoma hotel management.
Ndio.
Umebobea kwenye pande gani?
Housekeeping.
Housekeeping, usafi. Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa mwaka mzima umejiboresha pia zaidi.
Sana.
Sana. Kwa hiyo ukija hapa una uwezo wa kwenda kwenye hizi za 500,000.
Nimejifunza mengi sana kwa ule dada.
Okay. Haya basi haina shida, karibu sana.
Asante.
Hai.